ECO FOOD ni mradi unaotekelezwa kwa lengo la kuangalia wafanyabiashara wadogo kama wanaweza wakafanya biashara na kujiingizia kipato kwa kuzingatia mambo matatu kwenye kilimo ikolojia, kwa maana ya ustawi wa mazingira, ustawi wa kijamii na kiuchumi pia. Kwa hiyo wanatekeleza kitu chochote ama shughuli yoyote inayofanyika kwa mlengo huo, tunaamini ndo tunaiita kilimo biashara katika kilimo ikolojia, biashara katika kilimo ikolojia. Kwa hiyo ni mradi ambao kabisa ulikuwa unalenga wajasiriamali 50, wengi wao wakiwa Arusha mjini, wengine wakiwa Karatu na wengine wakiwa Kilimanjaro. Pamoja na kuwa na wajasiriamali mmoja mmoja, lakini tumekuwa na wajasiriamali ambao walikuwa katika vikundi ambao walituwezesha sasa kutoka kuwa na wajasiriamali 50 kwenda kuwa na wajasiriamali zaidi ya 200. Mwisho wa siku tulikuja kugundua tulichojifunza kwamba kufanya kazi na vikundi mnaweza mkafikia watu wengi zaidi kuliko kufanya na mjasiriamali mmoja mmoja. Mradi ulikuwa ni wa miaka 2 ambao ulianza Oktoba 2024 na tulitegemea utaisha wa Agosti 2026.
Mradi huu wa ECO FOOD, moja kati ya malengo yake makubwa ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo waweze kuhama kutoka kwenye kufanya biashara ya kawaida kwenda kwenye biashara za kiikolojia ambazo zinajali afya za watu lakini pia zinatunza mazingira. Kupitia mradi huu tumeweza kupata matokeo yafuatayo. Mpaka sasa mradi umeweza kufikia wajasiriamali 50 katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, na nikisema Arusha ni pamoja na wilaya zake kwa maana ya Arusha DC, Karatu pamoja na jiji la Arusha. Na wajasiriamali hao wamegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Kuna ambao wanajihusisha na uandaaji wa vyakula ambao ni biashara ya migahawa,
Kwa majina naitwa Evans Kauki, ni mtaalamu na ni mpishi mwandaaji wa vyakula vya asili mkoani Arusha. Nafurahia mradi wa ECO FOOD kwa kutusaidia, kwa kutunufaisha. Umetufanya sasa hivi tumeinuka, tumekuwa watu wa juu zaidi. Tumeweza kulisha watu vyakula vizuri, vyakula vya asili na kila mmoja anakifurahia.
Kwa majina naitwa Salome Fredi, ni natokea Arusha mjini, mtayarishaji wa vyakula katika migahawa. Kabla ya kujiunga na huu mradi wa ECO, tulikuwa tunapika vyakula vya kawaida, lakini baada ya kujiunga na huu mradi tumepata faida nyingi sana, lakini pia tumepata miamko kwa wateja, tumepata wateja wengi sana ambao wanataka vyakula ambavyo vimeandaliwa katika hali ya usafi na salama.
lakini wapo ambao wanajihusisha na usindikaji wa vyakula,
Kwa majina naitwa Stella Mariki, ni mmiliki wa Gwatema Nyumbani Product iliyoko Karatu mkoani Arusha. Tunajihusisha na usindikaji wa vitafunio vya muda mrefu na muda mfupi. Kupitia mradi wa ECO FOOD nimefaidika vitu vingi sana. Kwanza nimefaidika na elimu ambayo walikuwa wanatupa, nimefaidika pia hata na vitendea kazi ambavyo vimefanya kuirahisisha shughuli yangu kuwa nyepesi.
wako ambao wanajihusisha na uuzaji kwenye masoko na mitaani,
Kwa jina naitwa Latifa Laswai, mfanyabiashara soko la Kilombero Arusha. Kwanza moja, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na mradi wa ECO FOOD, kwani umenitoa hatua moja kunipeleka nyingine. Nilivyokutana na mradi wa ECO FOOD wakanifundisha maana ya kilimo ikolojia ni nini. Sasa hivi soko la Kilombero Arusha nauza mazao ya kilimo ikolojia na nina wateja wengi. Mwanzo nilikuwa nauza 50,000 kwa siku, lakini sasa hivi nauza mpaka 200,000.
Kwa majina naitwa Janet Gideon Mtauka, mfanyabiashara wa genge, nimetokea mkoani Arusha. Mradi wa ECO FOOD umeninufaisha kwa kukuza jina langu, kwa kukuza biashara yangu, kwa kukuza eneo langu la biashara, kwamba kufahamika zaidi ya kwamba nauza vyakula vilivyolimwa kiikolojia zaidi.
na wale ambao wanazalisha katika levo ya shamba.
Mimi naitwa Manase Mioki, nimetokea kata ya Musa, kijiji cha Olchorok. Ni mkulima ambaye nalima kilimo ekolojia kwa kuzingatia uzalishaji bora wa mazao, hasa usalama wa chakula. Na nilichojifunza au kilichonifaidisha katika mradi huu wa ECO FOOD, wakati zamani kabla sijajiunga na mradi, nilikuwa nazalisha kiholela, nilikuwa natumia sumu, nilikuwa sizingatii mbegu bora, nilikuwa sizingatii afya ya udongo wala usafi wa mazingira. Lakini baada ya kujiunga na mradi wa ECO FOOD, imenijengea uwezo mimi kwa kunipa elimu kufahamu kwanza uzalishaji wa chakula bora kwa familia na hata kwa ajili ya kuzalisha kwa ajili ya kuuza kwa watu wengine.
Kwa majina anaitwa Everest Justin, natokea kijiji cha Oldonyo Sapu, kata ya Ontoto, wilaya ya Arusha DC. Najihusisha na kilimo cha kilimo ekolojia, kilimo cha mboga mboga. Kupitia huu mradi wa ECO FOOD Project nimepata kunufaika kwa njia mbalimbali. Kwanza, kupitia mradi huu nimepata kupata wateja wengi kwa kuunganishwa kupitia kampeni ambayo tumefanya ya masokoni, nimepata kupata wateja wa bidhaa ninazozalisha. Pia kupitia huu mradi nimepata kuongeza maarifa kupitia training mbalimbali ambazo nimepata kuhudhuria katika semina mbalimbali ambao umeendeshwa na mradi.
Lakini pia matokeo mengine makubwa ambayo tumeyaona kwenye mradi huu wa ECO FOOD ni pamoja na kuongeza uzalishaji na ufanisi wa wajasiriamali hasa kwenye hizi bidhaa za kilimo ikolojia. Kwa mfano, tunao wachakataji wengi sana ambao hapo awali kiwango chao cha uchakataji kilikuwa kidogo sana, lakini kutokana na msaada wa vifaa vya kisasa vilivyotolewa kwao kupitia mradi wa ECO FOOD wameweza kuongeza uzalishaji, wameweza kuongeza ufanisi, lakini pia wameweza kuongeza kipato cha wao kama wajasiriamali wadogo, lakini pia kipato cha familia ambazo zinawazunguka. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya matokeo ya mradi wa ECO FOOD.
Kwa majina naitwa Salome Yule Mwekoni, ninatokea Arusha DC. Mimi ninajishughulisha na uchakataji wa asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo. Mradi wa ECO FOOD umeninufaisha kwenye maeneo mengi, lakini ikiwemo kunikutanisha na wateja wapya, lakini pia kunisaidia kuongeza mauzo haswa kupitia kampeni ya kuzunguka masokoni kwa ajili ya kuhamasisha ulaji wa vyakula salama, vyakula visivyokuwa na kemikali. Kupitia mradi huo nimekutana na wateja wapya wengi sana na hivyo mauzo yangu yakaongezeka.
Kwa majina naitwa Simon Bidiel, ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha na nashukuru mradi wa ECO FOOD imetusaidia mambo mazuri sana. Kwanza sisi tunafanya uchakataji wa viungo na tukiwa kama kikundi ya Okoa Life Group. Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto ya namna ya kuchakata viungo vyetu vya chai, lakini baada ya kukutana na mradi wa ECO FOOD wametusaidia kwanza kupata mashine. Mashine ile imetusaidia urahisishaji wa kuchakata viungo vyetu, hivyo hatuendi tena kusaga kwenye mashine mbalimbali. Tunasaga wenyewe kwa mashine ile ambayo tumepewa na mradi wa ECO FOOD. Kwa hiyo imeturahisishia sisi wenyewe kufanya uchakataji kwa wepesi, lakini pia kuweza kufungasha product zetu na kupeleka sokoni. Hivyo basi kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa uwezeshaji mkubwa wa mradi wa ECO FOOD.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kweka, ninatokea mkoa wa Kilimanjaro, ninajihusisha na uchakataji wa mbolea ya asili, lakini pia viuatilifu vya asili ambavyo vinatumika kudhibiti wadudu na magonjwa mashambani. Kupitia mradi wa ECO FOOD nimenufaika mambo mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa ni elimu kubwa ambayo imenisaidia mimi kuboresha maisha yangu ya uzalishaji wa mbolea za asili, lakini pia na utengenezaji wa dawa za asili za kufukuza wadudu. Kimsingi hapo awali nilikuwa sina elimu ya kutosha, lakini kupitia mradi wa ECO FOOD nimepata elimu ambayo imenisaidia sasa kuendeleza kujua namna sahihi ya kuchakata na kuchanganya mbolea ya asili. Hiyo ya kwanza. Lakini cha pili nimepata network kwa maana ya uwezo wa kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kwenda kuona wajasiriamali wengine wanaofanya biashara inayofanana na ya kwangu, jinsi ambavyo wanaboresha biashara zao. Lakini kupitia mradi wa ECO FOOD nimeweza pia kupata masoko, wameniunganisha na masoko mbalimbali. Ukiwa ndani ya mradi unashiriki vikao na semina mbalimbali ambazo watu wanatoka mikoa tofauti tofauti, pale ndipo unapata wateja sasa wakati unaelezea biashara yako.
Kwenye mradi huu pia, ukiachana na suala la kuboresha biashara za wajasiriamali ziwe kwenye mlengo wa kiikolojia zaidi, lakini mradi huu umeleta matokeo makubwa sana kwenye kujenga uelewa kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na manufaa ya kutumia hizi bidhaa za kilimo ekolojia haswa kwa afya zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wengi kwenye mkoa wa Arusha na viunga vyake wamehamasika sana kutumia bidhaa na mazao yaliyozalishwa kutokana na mbinu za kilimo ekolojia. Hii ni sehemu ya matokeo ambayo mradi huu umeweza kufanya. Lakini pia tukumbuke mradi huu ni mradi ambao wa kitafiti zaidi, tunasema ni research based project. Kwa hiyo pia moja kati ya matokeo makubwa kupitia mradi huu tumeweza kuchapisha andiko kupitia mradi huu wa ECO FOOD ambalo linaelezea mifumo ya biashara ya kilimo ekolojia. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni matokeo makubwa sana katika mradi huu wa ECO FOOD.